Na dhambi, waachane na dhambi. Unaelewaje ujumbe wa malaika wa kwanza?
Inatukumbusha kwamba ni wakati wa hukumu umefika, tumrudie Mungu wa kweli.
Inazungumzia hukumu, watu warejee Mungu wa kweli. Hiyo ni maswali mtu anaweza uliza. Anasema ndio, hata mimi nitasoma, lakini unaelewaje? How do you understand the first angel message? Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza wakati ilihubiriwa, ilianza kuhubiriwa mwaka huu. First angel message ilianza kuhubiriwa mwaka huu. Unaposoma Great Controversy page 356.3 GC 356.3 inasema tangia mwaka wa 1798 ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa umeingia ulimwenguni 1798. Kwa hivyo Paulo hakuihubiri. Reformers kama Martin Luther, John Huss, Jerome, Zwingli na hao wengine hawakuihubiri. Ujumbe wa malaika wa kwanza iliingia pale. Na baada ya ujumbe wa malaika wa kwanza tuna ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili in summary inazungumzia nini? Second angel's message. Ujumbe wa malaika wa kwanza tunaipata kwa Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7, na hiyo ndio injili ya sahi. Achana na injili ambayo mitume walihubiri. Kuna nuru zaidi, na nuru zaidi tunaletwa katika ujumbe wa saa. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaposoma katika Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Huyu malaika anaruka katikati ya mbingu.
mwenye Injili ya milele,
Huyu malaika ako na injili ya milele,
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
anahubiri, preaching, au wakao juu ya nchi.
na kila taifa
Kwa hivyo anaenda kwa kila taifa. Kuna taifa la Kenya, taifa ya Uganda, kwa kila taifa
na kabila
na kabila
na lugha na jamaa.
na lugha na jamaa. Sijui kama mnajua tofauti ya hizo. Kila taifa hiyo ni rahisi, si ndio? Na kila kabila,
Kila tribe.
kabila ya Kikuyu, kabila ya Luo, hiyo inakuwa rahisi. Na lugha
Tongue, language,
na jamaa.
people.
Jamii.
Na wewe unaiweka kwa Kiingereza.
Yaani kama classes, class ya watu, matajiri, maskini,
Kwa Kiingereza nasema, and I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth,
Flying in the midst of heaven with the everlasting gospel to every kindred,
and to every nation, kindred, tongue and people.
crying with a loud voice.
Lazima mjue tofauti tongue and people. Lakini acha nielezee people. Hiyo ingine si ngumu kuelewa.
Jamaa.
People ni kama tuseme kuna Waria, kuna Waafrika, kuna Europeans, hiyo ndio people.
Wa Asia.
Kuna Waarabu, hiyo ndio Wachina, au ndio people. Au ndio people katika Biblia. Kwa hivyo ujumbe huu unaenda kwa kila mtu duniani kwa ufupi. Huu ndio ujumbe ambao hauna ubaguzi. Kama kuna ujumbe ambao haubagui ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Na bahari na bahari na chemchemi
Bahari.
Mbingu na nchi,
ya
Na bahari.
chemchemi za maji.
bahari.
Kwa hivyo nimalizia pale.
Unapoingia ujumbe wa malaika wa pili inazungumzia, yani ni ujumbe zaidi, inaongezea ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa wale wamekataa first angel message, inawapatia second warning. First angel message ni warning. Second angel message ni warning mara ya pili. Mungu anapeana warning mara tatu. Hebu soma second angel message inasemaje? Mnaielewaje kwanza? Yes, James.
Kwanza inazungumzia Babeli.
Ndio, ujumbe malaika yule wa pili inazungumzia Babeli.
Pili, Babeli na mafundisho yake.
Ndio. Inazungumzia Babeli na mafundisho yake. Mtu mwingine? Yes, Ken.
Inaongelea Babeli juu Babeli ndio root ya mambo yote maovu na iko hata nje ya dini, mambo ya serikali, mambo ya fashion za dunia.
Kwa hivyo ujumbe malaika wa pili ina focus kwa Babeli.
Babeli na mambo yake yote.
Na mambo yake yote. Yes, Webster.
Kwa sababu inasema kwamba umeanguka, umeanguka Babeli mkuu. Inatuashiria kwamba imeanguka kwa njia gani?
Ndio.
Inapopimwa katika maandiko ya Biblia imepotoka.
Katika Biblia, inapopimwa na Biblia imepotoka. Mwingine? Mtu mwingine vile unaelewa second angel message. Haya, ujumbe malaika wa pili unazungumzia unasemaje? Na ni verse moja tu. Bado ujumbe malaika wa tatu nafaa tushike kwa kichwa vile iko hivi. Kwa sababu hiyo inatambulisha Waadventista wa Sabato. Hiyo ndio mission. Ukiulizwa mission ya Waadventista wa Sabato ni gani? Ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Lakini sasa ujumbe si lazima ujue kwa kichwa. Lazima ukuwe umeikariri. Kuna hiyo kukariri na kuna hiyo kuelewa chenye umekariri.
Mkalili.
Kwa hivyo kuikariri kwanza itakuwa nzuri. Sasa kuielewa ni polepole. Utakuwa unajifundisha zaidi na zaidi. Ujumbe wa malaika wa pili nasema, kisha mwingine
Malaika wa pili.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
huyu malaika anasema kwamba Babeli imeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa,
maana ndio uliowanywesha mataifa yote
mvinyo.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa hivyo inataja Babeli kuwa imeanguka. Ujumbe malaika wa kwanza ulikuja kwa dini mbalimbali. Ujumbe malaika wa kwanza ikihubiriwa, kulikuwa na dini mbalimbali duniani. Hebu tuangalie hapa hekalu. Ikihubiriwa kulikuwa na Lutherans. Lutherans walisema justification by faith. Kulikuwa na Lutherans. First angel message ikihubiriwa. Kulikuwa na Baptists. Baptists walikuwa wanasema ubatizo wa kweli ni kutumia maji mengi. Kulikuwa na wanaitwa Methodist. Methodist walikuwa wanasema lazima injili ihubiriwe duniani kote. Kwa hivyo walikuwa wanazungumzia kinara cha taa. Yaani ikihubiriwa watu wa Methodist walikuwa. Pia ikihubiriwa kulikuwa na Wycliffites. Wycliffites ama Lollards. Wale watu ambao walikuwa wanasema Biblia, watu wanafuata Biblia. Kulikuwa na Presbyterians. Presbyterians ilianzishwa na John Calvin na John Knox. Hayo ni makanisa ambayo yalikuwa wakati ujumbe malaika wa kwanza ulikuwa unahubiriwa. Sasa hao wote na makanisa dini zingine zilikuwa zaidi ya makanisa sita, ni vile nimetaja tu. Yaani kila kanisa ilikuwa na focus fulani yenye Mungu aliwapatia. Kama John Wycliffe, unaposoma Ufunuo 3:25, Ufunuo 3:25 Ilikuwa inazungumzia jambo.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ndiyo ambalo Roho ayaambia makanisa,
Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni,
ndiyo. Au uko ngapi?
na sauti ile ya kwanza niliyoisikia
Uko 4:1.
na
Malizia tu hiyo 3:25. Kuna sehemu hujasoma.
yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Hakuna 25.
3.
3:22.
Hii ni 22 mwisho.
Oh. Kuna sehemu sijui ni 3:21. Ni 2. Hebu ni 2:25, samahani. Ni Ufunuo 2:25.
Ndiyo.
Ndio lazima ikuwe verse 25. 2:25.
Ila mlicho nacho kishikeni sana,
Nazungumzia hii Wycliffites, John Wycliffe.
hata nitakapokuja.
Hata nitakapokuja. Nani anazungumza hapo?
Yesu.
Yesu. Atakuja kivipi? Unajua Dark Ages Biblia ilifungwa, watu hawako wanaisoma. Ilifungwa na nyororo ikawekwa huko kwa library. John Wycliffe akaanza ku translate Biblia kutoka Latin akaiweka kwa English. John Wycliffe. Sasa ni Kristo alikuwa anakuja kwa njia ya maandiko, hata nitakapokuja. Na huyo ndiye alikuwa early reformers. Unaposoma 4SP, Spirit of Prophecy Volume 4, kuna chapter inazungumzia, inasema early reformers wako pale ndani. Ni Biblia ilikuja kwanza, ndio watu kama Martin Luther walisoma wakapata. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza ikikuja, kulikuwa na dini mbalimbali. Kulikuwa na Lutherans pale, kulikuwa na Baptist pale, kulikuwa na Presbyterian, kulikuwa na Methodist na dini zingine mbalimbali. Lakini wale ambao walipokea ujumbe malaika wa kwanza ndio baadaye wakawa Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato si ati ni watu kutoka nini kanisa moja, walitoka makanisa tofauti tofauti, kwa sababu walipokea ujumbe wa saa. Wengine walitoka Lutheran, wengine walitoka Baptist, wengine walitoka Methodist, Presbyterian. Hata leo ni hivyo tu. Unajua watu hawaelewi ujumbe wa Sabato ni gani. Wanadhania wa Sabato kazi yao ni kuondoa watu katika makanisa. Ndio watu wanaondolewa katika makanisa, lakini watu wanaunganishwa na ukweli wa saa. Watu wanaunganishwa na the present truth. Unapounganisha mtu na present truth ni kama kumuunganisha na Kristo. Juu ukisoma Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli na
Hata hekalu iko na sehemu tatu, si ndio? Outer court, holy place, most holy place. Kwa hivyo Yesu anajitambulisha mara tatu. Yaani hiyo ndio tabia ya Mungu. Lazima ajitambulishe hivyo ili watu wasipate kukosea. Hata tunaposoma nadhani Ayubu 33 mstari wa 14. Mahali nasema Mungu hunena mara moja au mara mbili. Hebu angalia Ayubu 33 mstari wa 14.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ni hapo, aya soma.
kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili,
na hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
japokuwa mtu haja,
Ajali.
na huwa anaongeza ya tatu inakuwa bonus. Mungu akiongea, yani mwisho wa mambo yote hakuna mtu atakuwa na excuse, oh sikujua, sikujua, sikujua. Sasa ile changamoto ni hii, mbona watu watakataa the third angel message? Ujumbe malaika wa kwanza tumeelewa kwamba unaita watu warejee katika ibada ya Mungu
wa kweli.
Kweli.
wa kweli.
Inamaanisha makanisa yote yalikuwa katika ibada ya Babeli. Kabla 1798 ibada za makanisa yote zilikuwa Kibabeli, kwa sababu Katoliki ilikuwa inatawala hapa. So ibada zote hapa ilikuwa ya Kibabeli. Sasa watu walikuwa wanaondolewa Babeli. Kwanza kuondolewa Babeli, lazima uondolewe kwa Mungu wa Babeli. Mungu wa Babeli si Mungu wa mbinguni. Mungu wa Babeli ni nani?
Trinity.
Utatu. Unaposoma Danieli 11 mstari wa 38, hebu soma pale kwa haraka.
Danieli 11 mstari wa 38.
Yaani Ukatoliki ama upapa uko na Mungu wake, hiyo ni kitu ya kwanza. His own God, ako na siku yake ya ibada na pia ako na kanuni zake. Kanuni zake ni hiyo catechism. Siku yake ya ibada ni Sunday na Mungu wake ni utatu. Ile yenye nilikuwa naonyesha pale, Biblia yenyewe iko na 66 books, lakini kuna ile sita inaongezewa pale inakuwa 72. Inaitwa utatu bandia. Unapo soma
Lakini katika mahali pake
katika mahali pake, katika mahali pa Mungu wa kweli. Hebu soma verse 37 hapo juu.
nasema, wala hataijali miungu ya baba zake,
Ndio. Wala hata ijali miungu ya baba zake,
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake,
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake. Hayo ni makanisa. Ehe.
wala hatamjali Mungu awaye yote,
Hata mjali Mungu awaye yote, maana
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Lakini katika mahali pake atamheshimu
Katika mahali pa Mungu wa kweli atamheshimu Mungu wa ngome.
Mungu wa ngome.
Anaitwa God of Forces. God of Forces utatu. Ilianza na Babeli ya kitambo, Semiramis, Nimrod na Tamuz. Ilianzia hapo. Nimrod alipoaga, bibi yake Semiramis hakuwa na mtoto, akafanya ukahaba na mmoja wa askari, akapata mimba. Sasa akiwa uongozini, watu wanaona wanasema, si mzee aliaga, kwani kunakuaje? Akasema hii mimba ambayo mnaona nilienda kuota jua, na miale ya jua ilifanya nini?
Ilinijia ikanipa.
Ilinichoma. Sasa bwanangu akanipa mimba. Walikuwa naamini, walikuwa naabudu jua, waliamini kwamba mtu akifa anaenda kwa jua. Sasa hivyo akasema kwamba yule mtoto ambaye atazaa, kwa sababu alikuwa anaambia hajazaa bila mume, alikuwa anaambia watu hivyo, huyu mtoto ni mtakatifu, Tamuzi ni mtakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu mtoto ni mtakatifu, hata mama lazima kuwe mtakatifu.
Mtakatifu.
Tunasikia Holy Mother of God. Yaani hizo ni ile Babeli ya kitambo imeletwa tu leo. Kwa hivyo, kwa sababu mtoto ni mtakatifu, lazima mama akuwe mtakatifu, lakini sio Biblia. Sasa hiyo ikaitwa the Holy Family. The Holy Family ile ya kwanza ilikuwa Nimrod, Semiramis na Tamuz. Hiyo the Holy Family. Sasa Wakatoliki walichukua tabia zote za Kibabeli. Unaposoma Ufunuo 13 kuna mnyama ametajwa pale. Anachukua tabia zote za Kibabeli, analeta Mungu mgeni. Hiyo Holy Family, yani ibada ya hizo nafsi tatu wakiunganishwa wanaitwa ati Mungu mmoja. Unapoabudu Nimrod, uabudu Semiramis, uabudu Tamuz, kwao unaabudu Mungu mmoja. Ndio maana anasema katika Catechism ya maswali na majibu ukurasa wa 17, tunaamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Yaani wameitoa kwa Babeli ya kitambo. Wakatoliki ni tu wa Babeli original.
Ni ile tu wamebatiza majina. Badala ya kusema Nimrod wamesema Yusufu. Badala ya kusema Semiraso wanasema Maria.
Maria
Badala ya kusema Tamuz, Yesu wanasema Tamuz.
anasema Tamuzi, anasema Yesu.
Alafu sasa ile makufuru zaidi wanasema ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kana kwamba kuna viti vitatu mbinguni. Tunaposoma Ufunuo 22, hebu tusome Ufunuo 22 mstari wa kwanza. Kwa hivyo kuna makufuru ambayo wanaleta pale.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Yohana akaonyesha mto wa maji ya uzima.
wenye kung'aa kama bilauri,
Huo mto ulikuwa unang'aa kama bilauri
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
katika kiti cha enzi cha Mungu.
na cha Mwana-Kondoo.
Viti vingapi?
Viwili,
Viti viwili, kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Mstari wa 3 pale.
katikati ya njia kuu yake,
Mstari wa 3.
wala hapatakuwa na laana yoyote tena.
Katika mbingu mpya na nchi mpya hakutakuwa na laana yoyote tena. Endelea.
Na kiti cha enzi cha Mungu
Kiti cha enzi cha Mungu kitakuwa
na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake.
basi. Viti ni viwili tu. Lakini shetani katika ajenda zake tano, unaposoma Ufunuo 14, si Isaya, samahani, Isaya 14 mstari wa 12 hadi 13, anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ee nyota wa asubuhi.
Ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi,
jinsi ulivyokatwa kabisa
jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
mataifa!
Nawe ulisema moyoni mwako, kwanza
Nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka, hiyo ni ajenda 1, nitapanda mpaka mbinguni. Ajenda 2,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua. Unasikia hiyo kiti, kiti. Sikule Ufunuo kulikuwa na viti ngapi? Kiti cha Mungu na cha mwana kondoo. Shetani pia alikuwa na kiti. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Soma tu ajenda 5.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Ehe, hiyo ni ajenda ya 3. Pande.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Ehe, wa 4.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ya 5. Kwa hivyo alikuwa anataka aongeze kiti. Unajua kuna wawili wanaketi katika kiti cha enzi. Unaposoma Ufunuo 3:21, yeye ashindaye ataketi na mimi katika kiti changu cha enzi. Ni Yesu anaongea, jinsi nilivyoshinda nikaketi katika kiti cha enzi cha Baba yangu. Kwa hivyo kuna kiti shetani anataka alete, na kiti ambacho analeta si kiti ati kiti kama hiki, ataleta kiti kama hiki, hapana. Unajua watu kwa sababu ndio wanajua unabii. Kiti anapoleta, Zaburi 103:19 inasema Bwana
Falme.
ameweka ufalme wake. Ayasoma Zaburi 103 mstari wa 19. Tunaangalia mbona ujue malaika watatu itakataliwa.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
na ufalme wake unavitawala vitu vyote
Kwa hivyo kuna kiti Mungu ameweka mbinguni, na hicho kiti imetajwa kama ufalme. Ufalme wa Mungu unavitawala vitu vyote.
vyote.
Yote.
Kwa hivyo ni serikali ya Mungu. Ukiona shetani alikuwa anataka kuweka kiti chake, alikuwa anataka kuweka serikali ya his government.
Yake.
Hiyo inaitwa state. Na unajua alitoka kanisani. Si alikuwa kanisani, si mbinguni kulikuwa na kanisa. Unaposoma Waebrania 12:22 na 23, kuna kanisa la mzaliwa wa kwanza, kuna kanisa la Kristo ambao washiriki ni akina nani?
Malaika.
Malaika. Hao ndio church members. Sasa kuna church member mmoja, hiyo inaitwaje? Hiyo yani alisplit hiyo kanisa. Tuseme hivyo. Shetani ndiye alikuwa mtu wa kwanza kugawanyisha kanisa. Kwa hivyo ni tabia yake. Ukiona kanisa imegawanyika, shetani anaipenda sana. Lakini yeye anaisplit kwa uongo, si kwa ukweli. Na hapo Napata.